Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Liqa'un jadid ayuha al-afadil, ma'ana liqa'un jadid fi ad-dars al-qawaid an-nahwiyya wa tahta mawdu' aqsamul kalami. Ndugu, tuko tena katika darsa ya endelevu ya maudhu ya aqawaid an-nahwiyya ambayo tulizungumzia darsa iliyopita kuhusu aqsamul kalam. Katika aqsamul kalam tulizungumza kwamba maneno wanazuoni wanahau waliyagawanya mara tatu, alafu tukaelezea wanasemaje kuhusu maneno. Tukasema alkalamu huwa allafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i wa aqsamuhu thalathatun. Ikawa tulizungumzia kwa urefu kuhusu kismu ya kwanza, nayo ni alismu, jina. Alafu baada ya jina tukasema kigawanyo cha pili ni alfi'l, na kigawanyo cha tatu ni alharf. Katika maongezi yetu tukigawanya maneno haya tulisema kunapatikana alkalima. Kalima hiki ndiyo kimezaa hizi vigawanyo vitatu, na tukasema tukaelezea ismu ni nini, na tutaijua, tukaelezea fi'li ni nini, tukaelezea harfu ni nini. Baada ya kuelezea hivyo, tukaja tutaka kujua sasa tutajuaje na sisi tukisoma alfadh au ibarat arabia kwamba hapa kuna jina, hapa kuna kitendo, hapa kuna herufi. Tukataja alamatul ism, vitu ambavyo tukiviona katika usomi wetu wa Kiarabu vitatuambia kwamba hili hapa ni jina. Tukasema vitu hivi ni vitu vitano. Jambo la kwanza al-alif wal lam ni katika alama za kujua kwamba hili ni jina. Tukasema al-qamaru, al-kalimatu. Nyingine tukasema ya pili ni at-tanwin. Kalima yoyote ya Kiarabu ukiipata iko na tanwin ya fathatain au kasratain au dhummatain, hii kalima hii tunahukumu kwamba ni jina. Na alama ya tatu nayo tukasema ni aljarru, kuingiliwa na kasra. Neno lolote ambalo limeingiliwa na kasra, neno hilo au kalima hiyo tunahukumu kwamba hii ni alama katika alama za jina. Marartu bi Muhammadin, Muhammadin, hiyo ni jina kwa sababu iko na kasra. Annida, alama nyingine ya nne ambayo tumeizungumza ni annida. Ni uslub ambao unatumika kumuita mtu, nao una herufi maalumu za kutumia katika huo uslub wa nida. Jina lolote ambalo litalinganiwa kwa herufi miongoni mwa herufi za nidaa, hiyo pia ni alama katika alama za jina. Halafu tukamalizia katika alamatul ism, tukasema kwamba ya mwisho kabisa ni al-idhafatu. Hii ndio darsa yetu ambayo Tulimaliza katika wiki iliyopita. Qaida ya darasa yetu iliyopita ni kwamba alamatul ismi ni zipi? At-tanwin, al-jarru, wan-nida, wal-idafatu. Maudhui yetu ya leo ni al-fi'l, kwa sababu ismu tushaizungumza. Maudhui ya leo ni al-fi'lu. Al-fi'l. Al-fi'lu ni nini? Tunasema al-fi'lu kwa Kiswahili ni kitendo. Kitendo. Waarabu wanasemaje kuhusu al-fi'l? Tunasema al-kalimatu allati tadullu ala hadathin. Alkalimatu allati tadullu ala hadathin, kalima yoyote inayojulisha kitendo, hadath, kitendo. Wataqtarin bizamanin, wataqtarin bizamanin, na iwe kitendo kile kinashikana na zama. Awalan iwe ni hadath, kitendo, halafu hadathi hii iwe imekutana na zama. Tulielezea wiki iliyopita hizi zama zinakuwa zinagawanyika zama tatu. Zama tatu, bizamanin min al-azmina athalathati. Ni gani hizi zama tatu ambazo zikikutanishwa na kitendo inakuwa ni fi'l? Hizi zama tatu ambazo zikikutanishwa na kitendo inakuwa ni fi'l. Wanazuoni wanahau wamezigawanya hizi zama katika sehemu ngapi? Tatu. Ya kwanza almadhi, ya pili almudhari, halafu ya tatu al-amr. Kitendo chochote kikutana madhi iliyopita, kitendo kilichopita. Mfano daraba. Daraba inamaanisha amepiga. Kwa hivyo kuna hadath kupigwa, lakini amepigwa wakati gani? Wakati uliopita, almadhi. Mfano wa mudhari ni hiki kitendo yadribu. Yadribu, yuapiga. Zama gani? Sahihi. Huyu yuapiga, almudhari, kitendo kimepatikana na zama pia zimepatikana, yuapiga sahihi. Al-amr, piga, idrib, piga, imepatikana haja na sahihi pia piga. Unamwamrisha mtu mpige mtu fulani. Hiki ikiwa hivi, ikiwa kitendo kimejulisha hadath na kimekutana na zama katika azmina thalatha, tunahukumu kwamba hii ni kitendo. Inakuja nukta ya pili, tutajuaje kwamba hiki ni kitendo? Tutajuaje Kwamba hii ni fi'l. Tunasema alamatu alfi'l, alamatu alfi'l. Kwa namna hii ambayo tumeigawanya almadhi, almudari, alamr, hapa tumegawanya kitendo kwa nyakati zake tatu na alama zake pia zinakuja kulingamana na hali hizi tatu. Kuna alama ambazo ni umuman, kwa upana, halafu kuna alama za hii nyakati tatu ambazo tumeelezea. Tukisema alamatul fi'li, tutataka kujua tukisoma neno katika lugha ya Kiarabu, sentensi ya Kiarabu, tutajuaje kwamba hii ni fi'l? Tutajua kwa kupatikana vitu hivi ambavyo tutavitaja mbele yetu hapa. Yu'rafu al-fi'l, kitendo kinajulikana. Qad yu'rafu al-fi'l biqad. Hii ni alama ya kwanza unaposoma lugha ya Kiarabu, ukipata neno qad kama zile alama tano za fi'il za ism tulizotaja, vile vile katika fi'il ukiona qad unajua kwamba hii ni alama katika alama za kitendo. Mfano, qad aflaha, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun. Katika sentensi hii ni aya katika ayatul Qur'aniya, qad aflaha almu'minun. Tunayo hapa qad. Kwa sababu tumepata qad, tunahukumu kwamba aflaha, aflaha ni fi'il, amefaulu. Aflaha ni fi'il, kwa kupatikana qad mbele yake hapa tunahukumu kwamba ni fi'il. Alama ya pili ya kujulisha kwamba ni fi'il, as-sin. As-sin, sin kadhalika ni alama katika alama za fi'il. Sin ni alama katika alama za fi'il umuman. Tukija katika alama hii tunasema kalla sayalamun, kalla sayalamun. Sin hii ni alama katika alama za kujulisha kwamba kitendo hiki ni fi'il. Watajua sin. Ya'lamun, hii ya'lamun hapa ni kitendo. Alama nyingine ambayo inajulisha kwamba ni alama ya kitendo ni saufa. Saufa pia ni moja katika alama ya kitendo. Mith kalla saufa Ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun. Ukiangalia ya'lamun, ta'lamun, hizi ni af'al. Aflaha ni fi'il kwa sababu tumeona kuna qad. Ya'lamun ni fi'il kwa sababu ya kupatikana sin. Ta'lamun ni fi'il kwa sababu ya kupatikana saufa. Kuna nyingine alama ya mwisho ambayo wameiweka wanazuoni katika hii alama za fi'il, ta'u ta'nith sakina, ta ta'nith as-sakina. Ta'u ta'nith ziko mara mbili. Ta'u ta'nith ziko mara mbili. Kuna ta'u ta'nith sakina na kuna ta'u ta'nith almutaharrika. Ile tunayokusudia sisi ni ta'u ta'nith sakina, ta ya ta'nith ambayo ina sakina. Bimaana ukipata ta'u ta'nith ambayo haina sakina, hiyo huwezi kuitumia kwamba ni alama katika alama ya ism. Tuanze na alama ya ism, halafu tuje hiyo nyingine ambayo pia inaitwa ta'u ta'nith. Mfano, mith qalat al-a'rabu, qalat al-a'rabu. Te hii hapa asli yake ni sakna. Mfano wake useme qalat Fatimatu, qalat Fatimatu. Tunasema hapa qalatil a'rabu wa qalat Fatima. Ashahidu fi hadha ta'u ta'nithi sakina. Hii hapa pia ni ta'u ta'nith, lakini si sakina. Kwa sababu ya kuwa si sakina, haiwi ni alama katika alama ya kitendo. Na tunaiona imeingia hapa hii Fatimatun. Fatima ni jina, na madamu ni jina imeingiliwa na ta'u ta'nith. Kwa kuwa hiki qalat ni kitendo, qala amesema, qala amesema zama zilizopita. Sasa tunajua kwamba ni kitendo kwa kuingiliwa na hii ta at-ta'nith as-sakina. Ndugu mtazamaji, wakati wowote unaposoma kitabu, unaposoma Qur'ani, unaposoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukikutana na alama hizi nne, jua kwamba alama hizi zinahusiana na kitendo. Qad aflaha almu'minun, sin kalla sayalamun, sawfa kalla sawfa ta'lamun, ta'u ta'nithi as-sakina mith qalat al-a'rabu au qalat Fatima. Hizi ndio alama ambazo popote utakapoziona jua kwamba hizi ni alama za kitendo. Kuna nukta nyingine hapa tunatakana tuiweke wazi, kama tulivyogawanya kwamba vitendo hivi vimegawanyika sehemu tatu. Kila kitendo katika hivi vitendo vitatu vina alama yake zaidi ya hizi.
Zingine ni hizi mushtarika na zingine ni zaidi. Sasa kwa kuwa tumezigawanya kwa kuna fi'lun madhin, kuna fi'lun mudhari na kuna fi'l amr, ni alama gani tukiziona zitatujulisha sasa kwamba kiki ni kitendo, lakini ni kitendo aina gani? Ni kitendo aina gani? Je, ni madhin au mudhari au ni amri? Tukiangalia kwenye jadwali yetu au kwenye mudhakira wetu hapa, tunazo alfi'lu almadhi, alamatu alfi'li almadhi. Fi'lu almadhi ukitaka kuijua, na tukiangalia mifano yetu hapa tunakuta tuko na fi'lu almadhi aflaha na tuko na qala. Aflaha na qala. Fi'lu almadhi huwa inakubali ta at-ta'nith as-sakina. Fi'lu al-madhi inakubali tau at-ta'nith as-sakina, kama vile tulivyoandika hapa qalat, qalat, darabat, darabat. Huyu ni mwanamke amepiga. Darabat, jalasat, jalasat, mwanamke pia amekaa. Sakatat. Zote hizi ni katika vitendo kilichopita, fi'lun almadhi. Nyingine katika alama za fi'lu almadhi, qubulu ta alfa'il, qubul ta alfa'il. Vile vile ukitaka kujua kwamba hiki sasa ni kitendo cha zama zilizopita, ni ikubali kuingiliwa na taul fa'il. Kaifa dhalik? Taul fa'il, ta ambayo ni dhamiri ikija inasimama mahali pa fa'il. Taul fa'il almutaharrika, taul fa'il almutaharrika. Mfano shakarta, shakarta, hii ta alfa'il almutaharrika inakuja sehemu ngapi? Tatu. Wewe umeshukuru, wewe umeshukuru, au mimi nasema shakartu, shakartu, mimi nimeshukuru. Shakarta, shakartu wa shakarti. Hii ni kwa mwanamke, wanamwambia anti shakarti, anta shakarta wa ana shakartu. Ukipata kitendo kimeingiliwa na te hii inaitwa taul fa'il almutaharrika, dilala ala anna alkalimata tadullu ala alfi'l almadi bidukhul ta almutaharrika maftuhatan madhmumatan wa maksuratan. Hizi mbili ni alama za kujulisha kwamba kitendo hiki ni kitendo cha al-fi'l al-mudari, fi'l al-madhi. Tuje katika sehemu ya pili. Katika sehemu hizi tutajuaje kwamba hiki ni fi'lun mudari? Hii ni fi'lun madhi, tushajua. Tutajuaje kwamba hii ni fi'lun mudari? Tutajua kwamba ni fi'lun mudari awalan bidukhuli hurufi almudari. Ya kwanza inatujulisha kwamba hii ni fi'lun mudari bidukhul Bidukhul huruful mudhari. Wanaziita Waarabu hurufu lmudhari, herufi za mudhari. Ni gani hizo hurufi lmudhari? Majmu'atun fi qawlika anaitu, anaitu bimaana ni alif nun ya ta, alif nun ya ta. Daraba haina hii herufi. Kwa hivyo tukiangalia katika mudhari yadribu, hii ye inaitwa harfu lmudhari. Ukipata kitendo kimeingiliwa na harfu lmudhari, tahkum alayhi biannahu fi'lun mudhari. Mfano, tumetoa mfano pale yadribu au adribu, harufi ya kwanza. Ya pili nadribu, ya tatu ndio ile pale yadribu, na ya nne tunasema tadribu. Tadribu, adribu, nadribu, yadribu, tadribu. Hizi herufi zinakuwa mwanzo alif na nun na ye na ta ambayo hatukuiandika. Ukiona mahali popote katika kitendo ni dalili kwamba kitendo hiki ni kitendo cha wakati wa kufanyika sasa hivi. Alama nyingine nayo ni qubul as-sin. As-sin katika alamatul fi'l umuman inakuwa hii ni khas kwa nini? Kwa fi'l al-mudhari. As-sin, qubul sin wa sawfa wa lam. Kumeongezeka nyingine hapa lam. As-sin wa sawfa mfano wake ni katika hapa kalla sayalamun, kalla sayalamun, sawfa, kalla sawfa ta'lamun. Kwa hivyo ya'lamun ni fi'lun mudhari, ta'lamun ni fi'lun mudhari kwa kupatikana saufa, kwa kupatikana sin. Alafu pia kwa kuongezea hapo iko nini? Ya harfu mudhari, iko nini? Ta harfu mudhari, na nyingine ni lam. Lam ni harf. Harfu hii hupatikana kwenye fi'lul mudhari faqat, hupatikana kwenye fi'lun mudhari faqat. Mithal lam, lam yadrib, lam yadrib. Katika usomi wako wa lugha ya Kiarabu ukipata harfu lam, jua kalima inayokuja baada yake ni fi'lun mudhari, ni fi'lun mudhari. Ingine ni idrib fi'lul amr, idrib fi'lul amr. Tutajuaje kwamba hii ni fi'lul amr? Hii tutaiandika hapa chini idrib. Tutajuaje kwamba hii ni kitendo cha amri? Ni alama gani ambayo ukiona Itakujulisha kwamba kitendo hiki ni kitendo cha fi'lul amr. Hii tunasema fi'li hii ikiwa yazungumzia kuhusu mwanamume huwa inakoma na asakin. Tunaweza kusema hapa yantahi idrib au tantahi, yantahi ma'a almudhakkari bi as-sukun. Kwanza bi as-sukun, mfano idrib intaha bisukun. Kwa hivyo hizi zingine huku zinakoma na haraka, isipokuwa hii inakoma na sakna, hasa ikiwa pamoja na mudhakkar almufrad. Idrib, ukhruj, uskut, uktub. Hadhihi al-amthila kullaha tantahi bimadha? Bisukun maa almudhakkar almufradi. Tayeb, twende kwenye mudhakkar wengi. Tantahi bihadhfi nun المفرد المذكر الجمع يكون بماذا؟ يكون بحذف النون، يكون بحذف النون. Kulu, mfano kulu, uktubu, ishrabu. Kiangalia zote hizi tunafuta nun. Ilikuwa asli yake fi'lu al-mudhari, ya'kuluna, yadribuna, idrib, tamam. Alafu ukitoa nuni na baki kulu, uktubu, ishrabu. Ikiwa ni alama nyingine ambayo tuna inakomea na fi'lu al-amr ni hadfi harfi al-illa. Daa, yad'u, ud'u, daa, yad'u, ud'u, saa, yas'a, is'a, saa, yas'a, is'a. Hii ndiyo mulakhas wa alfi'l. Kwa hivyo tukifanya murajaa saria bidars ni الفعل كلمة تدل على حدث وتقترن بزمن من الأزمنة الثلاثة، والأزمنة هي هذه الثلاثة: الماضي، المضارع، الأمر. علامات الفعل عموما، الفعل يعرف بقد، السين، سوف، تاء التأنيث الساكنة. وهناك علامات على حسب انقسام الفعل بالأزمنة الثلاثة. ففي الماضي تدخل تاء التأنيث الساكنة كما ضربت وجلست، وتدخل تاء أو تقبل تاء الفاعل المتحركة، شكرت، شكرت، شكرت. ثم يأتي بعد ذلك الفعل المضارع، قبول حروف المضارع أنيت، وقبول سين وسوف ولم كما في الأمثلة الواضحة على السبورة. ثم يأتي الفعل الأمر، وهذا الفعل ينتهي المذكر المفرد بالسكون كما ينتهي المذكر الجمع بحذف النون، وينتهي كذلك الفعل المعتل الآخر بحذف حرف العلة. هذا ما وفقنا في قضية الفعل. نريد ندخل في موضوع الثاني بعد الفعل وهو الحرف. الآن yule ambaye anaangalia darsa yetu kuanzia tulipoanza aqsamul kalam, tukazungumza masala ya alamatul fi'l, na saa hii tumezungumza mambo ya alamatul al-ism wa alamatul fi'l. Tunakuja kwamba alharfu ma laysa bifi'lin wala ism. Kadhalika tutaijuaje kwamba hii ni harf? La yaqbalu alharfu shay'an min alamati alism wala alamati alfi'l. Harf ni ile ambayo kwamba si jina wala si kitendo. Yoyote utakayopata haiko kwenye jina wala haiko kwenye kitendo, jua kwamba hiyo ni herufi. Na herufi hii pia huwa haikubali alama ya jina wala haikubali alama ya kitendo. Na herufi nazo pia zina mgawanyo wake. Kuna zile ambazo kwamba zinakuja na maana, kuna zile ambazo kwamba haziji na maana. Mfano alharf, tulielezea kipindi kilichopita harfu nini, lakini namna ya kuijua, huwa alladhi la yaqbalu, ni ile ambayo kwamba haikubali alamatul ismi wala alamatul fi'l, wa yati bianwa mukhtalifa. Na hii herufi katika Kiarabu inakuja kwa sampuli tofauti. Kuna zile zinakuja zina maana, mfano hal, tulielezea kwa darasa iliyokuja, haileti maana peke yake, lakini mpaka ikutane na kitu kingine, kama mfano wa hal. Tukatoa mfano siku ile, hal jaa Muhammadun, tamam. Fi ni harf, lakini haiwezi kuleta maana peke yake mpaka ikutanishwe na kitu kingine. Tunasema mfano hapa, Muhammadun fil baiti, Muhammadun fil fihi. Hapa tulipoishikanisha na bait tumepata maana ya fi. Haileti maana ila baada ya kushikanishwa na kitu kingine. Muhammadun fil baiti. Kwa hiyo fi harfun, hal harfun. Iko nyingine inakuja mfano jaa Muhammadun wa Aliyun. Unaona eh? Sasa hii ni harf, hii hapa ni harf, hii hapa ni harf. Kila moja katika hizi ina kazi yake. Harfu hii tunaita harfu al-istifham. Hal jaa Muhammadun, je, Muhammad alikuja? Harfu hii tunasema harfu jarrin. Muhammadun fil baiti, Muhammadun fil baiti. Harfu hii hapa ya tatu tunaita harfu al-atfi, harfu al-atfi, harfu ya kuunganisha vitu viwili. Jaa Muhammadun wa Aliyun, jaa Muhammadun wa Aliyun. Kwa hivyo kwa mulakhas wa hii harfu, harfu ni kalima ambayo haileti maana ikiwa peke yake, ni lazima ikutanishwe na kitu kingine ndiyo ilete maana. Utaijua vipi harfu? Ni uangalie hapa, je, hal ina alama ya ism? La. Je, hal ina alama ya kitendo? La. Kwa hivyo inakuwa hiyo si harfu.
Nazo zinakuja kwa sampuli hizi tulizozungumza hapa. Na tukiangalia katika sentensi hizi hapa tunapata kwamba Muhammadun, kuna jaa, kuna Muhammadun. Jaa ni fi'l kwa sababu dalla ala hadathin waqtaranat bizamanin. Tunaweza sema hapa jaat, imekubali kuingia ta ta'nith. Jita, jita imekubali tau almutaharrika. Unaona, Muhammadun ni ism kwa sababu gani? At-tanwin. Kule nyuma tumesema alamatul ismi, at-tanwin ni katika alamat al-ism. Hizi ndizo ambazo kwamba zinahusiana na darasa yetu aqsamul kalam, na tumeigawanya katika al-ismu wal-fi'lu wal-harf. Baada ya hapa, ndugu zangu, kuna mlango baada ya hapo unaendelea, unahusiana na asmaul isharati. Asmaul isharati, asmaul ishara ni majina ambayo tunatumia kuishiria vitu vya karibu na vitu vya mbali. Ni majina ambayo huwa tunayatumia mara nyingi kuashiria vitu vya karibu na vitu vya mbali. Kwa yule ambaye kwamba ananifuatilia, tunasema asmaul isharati almufrada, au tukizigawanya tunasema asmaul isharati. Hizi asmaul ishara zinakuja kwa sampuli tofauti. Kwanza kuna alqarib, tuipe kwa njia ya kwamba almudhakkar walmuannath. Almudhakkaru walmuannathu, kwa sababu vitu vikiitwa huwa mara nyingi vimegawanyika sehemu mbili. Ni vitu vinaohusiana kwa upande wa kiume na vitu ambavyo vinahusiana kwa upande wa kike. Sasa hizi asmaul ishara zimekuja pia kuelezea, ukitaka kuishiria mwanamume watumia nini, ukitaka kuishiria mwanamke watumia nini. Na kwa kuwa pia ziko mudhakkar na muannath, hizi asmaul ishara kuna alqarib, kuna albaid, mwanamume ambaye yuko karibu na mwanamke ambaye yuko mbali, karibu, mbali na katikati. Kwa hivyo tukiangalia kwenye safha yetu hapa tunakuta tumeandikiwa asmaul ishara almufrada ambazo ni nne. Hadha mudhakkar, tamam. Alafu tuna muannath hadhihi, hadha, hadhihi, hadha huyu, huyu mwanamume, hadha huyu mwanamume, au huyu ustadh, huyu muhandis, huyu jundi. Tamam. Hadha ustadhun au talibun, hadha talibun, hadhihi talibatun, huyu ni mwanafunzi wa kiume, huyu ni mwanafunzi wa kike. Tamam.
Sasa yule pale tunasemaje? Yule ni mwanafunzi wa kiume, yule ni mwanafunzi wa kike. Hadha talibun, dhalika talibun. Dhalika, dhalika, yule pale ni mwanafunzi wa kiume, halafu na yule pale ni mwanafunzi wa kike. Tilka, tilka talibatun. Kwa hivyo unapata kwamba mudhakkar ni hadha lilqarib, mudhakkar ni dhalika lilbaid, muannath hadhihi talibatun wa tilka taliba. Hizi zinaitwa alasma alishara almufradatun. Tukirudi kwenye kitabu chetu hapa, unaona kina suwar imeonyesha hapa. Sura ya kwanza ndio hiyo tumeandika hapo mfano masjidun. Kuna sura hapa ya masjid na tuna sura ya taira, ndege. Dhalika masjidun, tilka tairatun. Tamam. Hadha, huyu mwalimu, wa hadhihi, na huyu hapa ni mwalimu wa kike. Dhalika, ile kule ni nini? Ni nyumba. Dhalika baitun. Kwa hivyo hizi ni asma al-ishara al-qariba. Vile vile tunayo amthila mingi ambayo tumeizungumza katika masala kama haya. Ukija kwenye safha nyingine hapa tunasema hadha baitun, dhalika baitun, hadha maktabun, dhalika jisrun, hadhihi nakhlatun, huu hapa ni mtende. Tilka, ule pale, nakhlatun, mtende. Hadhihi safinatun, hii hapa ni jahazi. Wa tilka safinatun. Wa hivi ndivyo ambazo asmaul ishara tunaizungumzia lilmufrad, asmaul ishara almufrada. Inaongezeka baada ya mufrad, tunakuja kwenye muthanna, tunakuja kwenye muthanna. Lau baada ya mufrad tunasemaje wakiwa wawili? Hadhani, hadha qaribun wa hadhihi qarib. Turudi tena hapa tunasema hadhani, hatani. Unaona mudhakkar muannath, hadhani, hatani, qarib. Je, wakiwa mbali wale wanaume wawili, hadhani wa hatani, hadhani wa hatani. Ni asma ambazo tunafaa sisi kuzitumia katika lugha yetu yaumiyan. Tamam. Wakiwa wawili, hadhani, hatani. Tunakuja haulai, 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 wale pale, haulai, afwan, haulai, hawa hapa, haulai, ulaika, ulaika, haulai Na ulaika. Tunajaribu kufupisha kwa sababu ya muhadhara mwingine ambao tunataka tukusanye hapa ili taumu alfaida. Haulai, tukisema tena ulaika, haulai wa ulaika, haulai wa ulaika, hadhani muallimani wa hatani muallimatani, haulai muallimuna, ulaika ulaika muallimatin. Hizi zote tukiziangalia ni vitu vinatupatia nguvu katika kuelezea namna ya kuitumia lugha ya Kiarabu baada ya kwamba tumefahamu maana ya الكلام وأقسامه، ثم أسماء الإشارة للمذكر القريب، للمؤنث القريب، ثم المفرد هذان هاتان، هذان هاتان، ثم أولئك وهؤلاء وأولئك. Hizi zote zinatupa namna ya kutaamal na vitu kama hivi. Almasala alakhira ambayo tutaka tumalizie katika muhadhara wetu, almasala alakhira ambayo tutamalizia nayo ni aljumla, aljumal. Naam, almasala alakhira ambayo tutamalizia nayo muhadhara wetu huu, baada ya kushajua kwamba maneno katika lugha ya Kiarabu yako vipi. Tulisema kule alkalamu huwa allafdhu almurakkab, neno ambalo limeshikishwa na neno lingine. Alkalamu huwa allafdhu almurakkabu, allafdhu. Tukirudia tena ibara hii ili tuje kwenye aljumla. Aljumlatu, jumla haipatikani ila ni baada ya kurudi nyuma. Alkalamu huwa allafdhu almurakkabu. Tulisema allafdhu kule ni alkalima. Sasa kalima zaid kalima tati natija aljumla. Kaifa dhalik? Muhammad kalimatun zaid kalima qaimun, النتيجة Muhammadun qaimun, Muhammadun qaimun. Mfano mwingine, hadara zaid Zaidun, natija yake tunapata jumla ambayo inasema hadara Zaidun. Kwa hivyo jumla ni mkusanyiko wa maneno, kalimatun zaid kalima. Kalima hii juzi tulisema yanqasim ila thalath aqsam.
Kwa hivyo imma inakuwa ni ismun plus ism au fi'lun zaid fi'l au fi'lun zaid ism, inaleta jumla. Wakati ikiwa ni ismun zaid ism, tunasema hii ni jumlatun ismiyatun, jumlatun ismiyatun. Ikianza na fi'l thumma ismun, tunasema hii ni jumla fi'liyatun. Hadithi yetu ya leo, kwa kuwa tuliposema kwamba alkalamu huwa allafdhu almurakkabu baadain almufidu bilwad'i, kwamba ni maneno yanayopandamanishwa halafu yanaleta jumla. Ikishakuwa jumla ni lazima iwe ni mufid, tulieleza katika darsa ya kwanza kule. Sasa leo tunataka kujua aljumla. Aljumla kwa mfumo huu tunapata yanqasimu ila qismain. Alqismu alawwal aljumlatu ismiyatun. Nayo jumla ismiya ni gani? Ni jumla ambayo imeanza na jina na ikamalizia ima na jina au na kitendo ambacho kimekusanya. Tayib, Muhammadun qaimun, Muhammad amesimama. Ndio hii hapa, hii ni jumlatun ismiyatun. Tukija katika kigawanyo cha pili ambayo ni aljumla alfi'liya, inaanza na fi'l. Hadhara, amehudhuria. Nani? Zaidun. Hadhara Zaidun, hadhara Zaidun. Tayib, Zaid amehudhuria. Kwa hivyo hii tunaipa kwamba pia nayo ni jumla iliyoanza na kitendo, jumla ambayo imeanza na kitendo tunaiita kwamba hii ni aljumlatul fi'liya. Kwa hivyo kwa hapo tunasema kwamba jumla imegawanyika sehemu mbili, aljumlatu alfi'liya waljumlatu alismiya. Tukianza kuelezea aljumlatu alfi'liya, kwa sababu ndiyo kwenye kitabu chetu, aljumlatu alfi'liya hii yatakawan au tatakawan min madha? Aljumlatu alfi'liya inaundanishwa na nini? Jumla alfi'liya, kwanza mukawinatu aljumlatu alfi'liya, vitu ambavyo vinafanya jumla iitwe jumla fi'liya. Kwanza alfi'l, ipatikane fi'l. Pili, apatikane mtu anaitwa alfa'ilu. Naam, na hupatikana saa ingine katika jumla alfi'liya almaf'ulu bihi. Nikitoa mfano ambao uko kwenye mudhakara wetu hapa, nao umekusanya mambo haya: fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun. Daraba, hadha fi'lun, alfa'il Muhammadun ni fa'il, halafu Zaidan, Muhammad amempiga Zaid, Muhammad amepiga, daraba Muhammadun Zaidan, Muhammad amempiga Zaid. Kwa hivyo hii alfi'l, alfa'il, almaf'ul, almaf'ul bihi, hizi ndio mukawinat za nini za aljumlatu alfi'liya. Kwa hivyo jumla ili iwe fi'li ni lazima tupate aljumla alfi'liya, lazima tupate fi'l, halafu tupate fa'il, halafu tupate maf'ulun bihi. Si lazima iwe maf'ulun bihi ipatikane, Kwa sababu waweza pata jumla nyingine ambayo haina maf'ulun bihi. Mfano jalasa Muhammadun, Muhammad amekaa. Hatuhitaji kusema maf'ulu iko wapi. Ukishasema Muhammad amekaa, imetosha kwamba hii ni fi'lun lazim la yahtaj ila madha, ila almaf'ul. Hii ndio aljumla alismiya. Aljumla alfi'liya hii sasa tukiangalia hapa fa'il, huyu fa'il saa nyingine anakuja wazi kama mfano wetu tulioandika hapa, ismun dhahir, fa'ilun ismun dhahirun. Saa nyingine anakuja dhamir, inakuwa ni fa'il lakini dhamir. Kama useme tu ulamau Kenya yutarjimuna kutub alislam, ulamau Kenya yutarjimun kutuba ad-din, yutarjimun. Yutarjimun ni fi'lun mudhari, wau hapa ni alfa'il, wau aljamaa, kwa hivyo inakuja dhamir. Au unaweza kusema darabtukum au darabta, kama tulivyosema hapa taul fa'il, shakarta, shakarta, darabta, hizi zote ni fa'il. Shakarta Allaha, shakarta Allaha, umemshukuru Mwenyezi Mungu. Maf'ulun, fa'ilun wa fi'lun. Hadha fi'l, fa'il wa maf'ulun. Hivi ndio namna, ima ije ismu dhahir au ije ismun dhamir. Kwa hivyo inshallah tukimalizia baada ya jumla alfi'liya kwamba inakuwa ni mukawana min alfi'li walfa'il walmaf'ul, ni vizuri zaidi tuhitimishe na aljumla alismiya, tujue kwamba inapatikana na kitu gani. Aljumla alismiyatu hii nayo ni sampuli ya pili katika murakkabat ya haya mazungumzo. Na jumla alfi'liya tumeelezea, na jumla alismiya. Ma hiya mukawinat aljumla alismiya? Mukawinat aljumla alismiya kathira, lakini leo tutaelezea zile asas ambazo insha Allah tutakuja kutana huko mbele tuelezee kwa urefu zaidi, kwa kuwa munasaba wa mazungumzo yetu kwamba tumeelezea aljumla alfi'liya kwa ufupi, nayo tumalizie aljumla alismiya. Jumla alismiya yatakawanu min wahid almubtada, almubtada'u. Ya pili ni alkhabaru. Hizi ndio mukawinat raisia katika jumla ismia. Tunaweza kusema kwamba kila jumla ambayo imeanza na ism fahuwa jumlatun ismiyatun. Mfano, Muhammadun qaimun. Hii hapa ni mubtada. Muhammadun qaimun, amesimama. Muhammadun qaimun, au inaweza kuwa iko na khabar au tukaiongeza na aljumla alfi'liya. Muhammadun yaktubu ad-darsa. Muhammadun yaktubu ad-darsa. Kuanzia hapa mpaka hapa ni jumla fi'liya. Yaktubu ad-darsa, hii ni mubtada, hii ni jumla fi'liya, ukichanganya inatoka khabar. Kwa hivyo hapa tunasema madamu kuna Muhammadun qaimun ni jumla ismiya, na vile vile Muhammadun yaktubu darsa ni jumlatun ismiya. Kwa haya machache kwa darasa yetu ya leo, insha Allah tutakomea hapa, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na atujalie katika watu wema wenye kupenda mambo mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.